Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii tunaangazia miongo miwili ya ukame magharibi mwa Marekani imepelekea hifadhi ya pili kwa ukubwa ya taifa kupungukiwa na maji kufikia viwango vya chini kuwahi kushuhudiwa. Ziwa Powell katika eneo la kusini magharibi ya Marekani lipo katika hatari ya kupungukiwa maji katika kiwango cha chini kiasi kwamba mitambo ya kuzalisha umeme itashindwa kufanya kazi na kupelekea nishati kwa mamilioni ya nyumba ambayo wanaitegemea nishati hiyo. Ni sehemu kubwa ya taswira inayozidi kuonekana kwa mbaya ya usambazaji wa umeme katika maeneo ya magharibi mwa Marekani. Hii inahusisha mabadiliko ya hali ya hewa. Ripoti ya Steve Baragona wa VOA inasomwa hapa ni Patrick Nduwimana.
Bwawa la Glen Canyon la Arizona linazalisha umeme kwa wateja milioni 5 katika majimbo 7, lakini nishati hiyo safi iko hatarini kwa sababu kiwango cha maji kimepungua sana baada ya zaidi ya miaka 20 ya ukame.
A drought sounds like
Ukisikia ukame unahisi kama vile utamalizika. La hasha, hautaweza kumalizika. Haya ni mabadiliko ya hali ya hewa.
Joto linapozidi kuongezeka linalifanya eneo kavu la Amerika Magharibi kukauka zaidi na inapunguza chanzo muhimu zaidi cha maji huko magharibi, mto Colorado.
Without this water.
Bila ya akiba hii ya maji, huduma hii ya kawaida inayotegemewa na salama, maeneo ya magharibi yasingekuwa na maendeleo.
Miji mikubwa ikijumuisha Las Vegas, Los Angeles na San Diego inapata maji ya kunywa kutoka mto Colorado. Inasaidia watu wapatao milioni 40 kwa jumla na inamwagilia zaidi ya hekta milioni 2 za mashamba.
So it's a multi-billion dollar economic
Ni chombo cha kiuchumi cha mabilioni ya dola ambacho kinazidi kupungua na kutotegemewa. Tulidhani maji haya yataendelea kuwa hapa daima, lakini inavyoonekana yatatoweka.
Wataalamu wa maji walitabiri kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yataleta shida kwenye mto huo.
what we didn't see coming was.
Jambo ambalo hatukutarajia litatokea ni jinsi ilivyokuwa inapunguka kwa haraka, na hizo ndizo kengele za onyo la hatari zinazolia hivi sasa.
Wakulima wa Arizona walipunguza huduma za maji kwa mara ya kwanza mwaka jana. Kilimo kinatumia takriban asilimia 70 ya maji ya mto huo. Wakulima wanakabiliwa na shinikizo linaloongezeka kutoka miji inayokuwa ambayo inahitaji maji zaidi. Ni chanzo cha msuguano kati ya maeneo ya mijini na mashambani.
Cities would simply buy out.
Miji ingenunua tu maji ya jumuiya ya wakulima na kisha kuchukua maji hayo na kusema tunatengeneza faida zaidi za kiuchumi mijini. Lakini hiyo haileti tofauti yoyote kwa watu wanaoishi katika miji hiyo ya mashambani ambao wanaona riziki yao inatoweka.
Mashamba mengi yanapofanya matumizi bora ya maji ili kupunguza mahitaji yao, miji pia inajaribu kutumia maji kwa uangalifu zaidi.
In many cities, despite
Katika miji mingi, licha ya ukuaji mkubwa wa uchumi na idadi ya watu, lakini wanatumia maji kidogo kuliko walivyotumia miaka 20, 30 iliyopita. Kwa hivyo tunachokiona katika miji mingi ni kuongezeka tabia ya kuhifadhi maji.
Katika miji mingi, licha ya ukuaji mkubwa wa uchumi na idadi ya watu, lakini wanatumia maji kidogo kuliko walivyotumia miaka 20, 30 iliyopita. Kwa hivyo, tunachokiona katika miji mingi ni kuongezeka tabia ya kuhifadhi maji. Kwa hivyo hiyo imekuwa mabadiliko makubwa. Lakini haitoshi, kwani hifadhi za maji zinaendelea kushuka na watabiri wa hali ya hewa wanatabiri mwaka mwingine wa kiangazi. Mabadiliko ya hali ya hewa yanapoongezeka na miji ya magharibi inazidi kukua, wataalamu wanasema mabadiliko makubwa zaidi yanahitajika na tena kwa haraka. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na kwa ripoti hiyo ya Steve Baragona anasoma hapa na Patrick Nduwimana, tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tuungane kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram na kwingineko. Kwa heri kwa sasa.